Chochote wale wanaokuwa na uhitaji wa mahitaji mbalimbali ya maisha ya kimwili au ya kiroho. Jana tulifanikiwa baada ya kupata ile sadaka tuliweza kununua baadhi ya vitu ambavyo tuliweza kwenda navyo katika kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kipo pale Mbezi, maeneo wanapaita Mbezi Luxury. Kuna kituo cha watoto pale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunashukuru Mungu tuliondoka pale kituoni saa 5 kuelekea pale, tulikuwa vijana takriban 9 ambao tulikwenda kwa ajili ya kuwakilisha vijana pamoja na kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli tulifika pale, hatukuweza kuingia moja kwa moja kwa sababu kuna watu ambao wengine walikuwepo tayari pale kwa ajili ya kuja kuwaangalia na kuwapa mahitaji pia. Kwa hiyo tuliweza kusubiri kwa muda fulani. Ilipofika mida saa 9 tuliweza kupata nafasi ya kuingia pale kwa ajili ya kwenda kuona nao, kuwapa faraja pia, hata kuwakabidhi kile ambacho tuliweza kuwapelekea kwamba angalau tuweze kuwasogeza kwa siku mbili tatu. Tulichukua unga kilo 25, tukachukua sukari kilo 5, sabuni za mche zilikuwa katoni 2 na sabuni ya unga kilo 1. Tukachukua pia na dagaa la wastani wa kilo 1.5 na mafuta ya Soft katoni 3. Tulifika pale kweli tukawa tumekaribishwa vizuri, wakatupa maelezo na mchakato mzima wa jinsi ya kuwatunza wale watoto pale, nasi tukaweza kujitambulisha kwamba sisi tumetoka kanisa Pentekoste Motomoto tawi la Boko Dar es Salaam, na sisi tumeguswa pia na mazingira na uhitaji wa wale watoto ambao walikuwa wanahitaji pia. Kwa hiyo tuliweza kufika pale tukashukuru. Baada ya hapo kutuambia, tuliweza kukabidhi pale, na baada ya hapo tukaweza kuzungumza na wale watoto mambo mawili matatu. Kwa kweli walikuwa na furaha na walifurahi sana. Baada ya hapo tuliweza kuwakusanya pia, tukaweza kuweka mikononi mwa Mungu, tukawaombea pale baraka na Mungu akaweza kuonekana mahali pale. Zaidi ya yote, wale waliokuwa mahali pale ambao ni wahusika wanaohudumia watoto wale waliweza kushukuru sana na kusema kabisa Mungu awabariki sana na muendelee kuwa na moyo kama huu, si sisi tu, lakini hata pia na wengine ambao wana uhitaji kama sisi, muendelee kuwahudumia ili kwamba Mungu aweze kuonekana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo Mungu alituwezesha kama vijana tuliweza kuondoka na kwenda kuitambulisha.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Vijana waliokwenda wale 9, simameni kama mpo.
Sijamuona Filipo, tulikuwa na Filipo
Filipo naona yupo, mwenyekiti mwenyewe yupo.
na mwenyekiti.
Amen. Bwana wabariki kwa utayari wenu. Bwana wabariki kabisa. Asante katibu wa vijana. Basi niliseme tena hili. Katika makundi ya uombaji, kwa mfano Happiness Nestori na Sifa Simoni wako kwenye namba 1 au namba 2. Yeyote ambaye jina lake liko namba 1 au namba 2 anaongoza yale majina 12 ama 13 yaliyoko chini. Amina. Kwa hiyo hao watakuwa wanampigia asubuhi, kumekucha, umeshaomba? Au ikifika saa 5 uliomba? Saa 5 asubuhi, ikifika saa 9 mchana uliomba? Ikifika saa 2 usiku uliomba? Bado anaenda kaomba. Amen.